Na kusii subscribe, like, share na follow katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Happy Pareso, ambapo leo nipo kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambapo kutakuwa na uzinduzi wa huduma za kifedha za kitaifa na mgeni rasmi atakuwa Jamal Kassim, waziri wa fedha mipango wa ofisi ya Rais wa Zanzibar, ambapo ametembelea baadhi ya vibanda vya huduma za kifedha zilizoko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Jamal Kassim ametoka kutembelea mabanda haya na sasa anaenda kuzindua huduma za kifedha za kitaifa.
Ni upatikanaji wa huduma jumuishi umeongezeka kutoka asilimia 57 mwaka 2013 hadi asilimia 65 mwaka 2019. Ongezeko hili lilitokana na jitihada mbalimbali ambazo serikali inazifanya ikiwemo matumizi ya wakala wa benki. Aidha, serikali imelegeza masharti ya uanzishaji wa ofisi wa mawakala wa benki, yani Agent Bank Eligibility Criteria, kwa kutoa kigezo cha kuwa na uzoefu wa biashara cha miezi 18 na badala yake kuwa na kitambulisho cha taifa au namba ya kitambulisho cha taifa. Hatuwezi kukabiliana na changamoto katika huduma za fedha bila kuwa wabunifu. Ili kuboresha huduma za fedha, kuongeza kipato, kuongeza wigo wa kulipa kodi na kuchangia katika maendeleo ya taifa. Ni matarajio yangu kuwa wiki hii ya maadhimisho ya huduma za fedha, Watanzania watapata elimu juu ya uelewa na kutumia huduma za fedha. Aidha, maonesho na elimu mtakayotoa ijikite katika huduma za fedha ambazo ni rahisi kutumiwa kwa Watanzania, zenye lengo la kuongezea kipato na kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, na kukuza kipato chao na pato la taifa. Wiki hii ya huduma za fedha ni njia nzuri ya kutoa elimu kwa umma itakayowezesha wigo wa matumizi ya huduma za kifedha kuongezeka kwa Watanzania. Ndugu wageni waalikwa, ni vyema tutapomaliza maadhimisho haya tukajipima kwa mambo yafuatayo ili kuwa na maadhimisho ya wiki ya fedha yenye tija. Moja, Watanzania wangapi wameongeza kiwango cha ufahamu wa elimu ya fedha na maarifa juu ya upatikanaji na utumiaji wa bidhaa mbalimbali za kifedha. Pili, Watanzania wangapi wameelimika na kuanza kutumia masoko ya kifedha? Tatu, kwa kiasi gani huduma za fedha zimesogezwa karibu zaidi kwa wananchi wetu, kuhamasisha matumizi ya huduma hizo pamoja na kupata maoni na ushauri wa kuboresha huduma hizo. Nne, wajasiriamali wangapi, yani wamachinga nikikusudia, wameunganishwa na fursa mbalimbali zinazotolewa na sekta ya fedha katika kukuza na kuimarisha biashara zao. Tano, kwa kiwango gani uelewa na utumiaji wa huduma za fedha kwa Watanzania umeongezeka. Na sita na mwisho, Watanzania wangapi wamepata maarifa na uelewa wa masuala ya fedha na kuwa na utamaduni wa kutumia huduma rasmi za kifedha.
Na sasa waziri wa fedha na mipango Mheshimiwa Jamal Kassim amemaliza kuzindua wiki ya huduma za kifedha za kitaifa, ambapo pia amewaasa taasisi za huduma za kifedha kufuatilia baada ya elimu. Je, wananchi wameelimika na huduma hizo za kifedha? Na je, huduma hizo za kifedha zimewafikia wananchi kwa ukaribu zaidi? Mimi ni Happy Pareso, KC Land Media. Subscribe, like, share and comment.